Ya Rabbi nataka hiki, ya Rabbi nataka kile, ya Rabbi nataka mke wa kwanza, sina mke ya Allah muda mrefu, ya Rabbi nataka mathna kwa yule mwenye mke, ya Rabbi nataka wapi watatu, nataka wanne. Kwa sababu mwanamke ni neema, na mtu akiwa na wake wengi ni neema zaidi. Yani mtu mwenye mke mmoja asije akajidanganya akadhani kwamba yeye anapata raha. Maana huwa tunawasikia wanasema ah, nyie wenye wake wawili mnapata shida. Hakuna hilo. Kula ugali na mboga moja sio kama kula ugali na mboga ngapi? Mbili au tatu. Kwani sisi maskini tunachukia ugali kwa nini? Kwa sababu tunaula na mandondo. Au mnasemaje mimi mashekhe? Naam, kila siku watoto wanaona ugali mandondo, ugali mandondo, ugali mandondo. Mwenzako pale akiwa anakula ugali pale kuna nyama kidogo, pale kuna kachumbari, mara nyingine kuna dagaa mchele au kuna dagaa wa Mwanza au kuna migebuka au kuna sijui sangara au kuna kama mboga hapo zimemwagika. Atachukia ugali hapo shekhe? Ugali atauchukia? Hawezi kuchukia ugali. Chakula chenye mboga nyingi huwezi kukilingania chakula ambacho kina mboga hii moja. Wewe mwaka mzima unakula ugali tu, haujawahi kubadilisha ukala wala wali maji, ukala pilau, ukala biriani, ukala mandi, ukala madhuguti, hujawahi kula nani sandawichi, kula brosti, sekera hujawahi kuila. Alafu uje useme hivi, anayekula wali mara kala ugali, mara huo huo wali umebadilika kwa aina zake zote, mara kala hiki, mara kala ndizi, mara useme kwamba wewe ni bora anayekula ugali mwaka mzima kuliko huyo. Useme unajua sisi tunaokula ugali mandondo, sisi tunafaidika bwana. Hao wanaokula vingi hawajui. Abadan. Hiyo ni kujidanganya jamani, hiyo mnajidanganya. Oweni wake wawili, watatu, wanne. Kuna furaha nyingi shekhe. Kuna mambo mengi ambayo hamyajui yapo. Yapo shekhe, mnajinyima raha za duniani. Acheni kujinyima raha za duniani. Ah, mimi mke wangu amekamilika tu, mke wangu kama wake wanne. Unajidanganya. Unajidanganya shekhe. Hawezi kuwa kama wake wanne, ni mmoja tu. Ni mmoja. Usije ukajidanganya shekhe ukajipa moyo. Huko ni kujipa moyo au ni kifo cha mende hicho kwamba umeshindwa. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hebu tuoe wanawake, tuendelee kuoa, tuwastiri dada zetu. Abu Hafsa upo shekhe? Naam. Naam, lazima tuoe mashekhe. Tuwastiri dada zetu, wanawake ni wengi, wajane wa maila dhalika, tuwastiri hao wanawake na wao vile vile watustiri. Tunastiriana, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, tunastiriana. Kwa hiyo lazima tuwastiri, msije mkajipa moyo shekhe. Hadhi hiya. Kama huna uwezo ukampata mwanamke mwenye uwezo, mnasaidiana. Hii dunia ni kusaidiana. Tumefahamiana vizuri hapo? Maana imekuwa sasa mwanamke kwamba akiwa na uwezo ukaenda kumuoa mwanamke mwenye uwezo, asema ha, mshangazi, aitwe mshangazi, aitwe si nini, nyie mtajua wenyewe, lakini naye ni mke pia, anafaa kuolewa. Sasa mnataka mje muharamishe kwamba sasa mtu haifai kumuoa mshangazi, inafaa kumuoa. Tumefahamiana vizuri hapo? Inafaa kumuoa mshangazi. Akuzidi umri mwanamke, asikuzidi, yote inafanyaje? Inafaa. Naona hapo mwanamke atakuuliza wewe ambaye hujaoa, hasa mke wangu, mume wangu, kwa nini umeoa? Na maana mimi nina mapungufu. Mwambie hapana, wewe huna mapungufu, sema tu ni tamaa zangu. Maana nyinyi mnakuwa mnasema kwamba najua ni sheria, ni sunna. Wewe achana mambo ya sunna, wewe achana mambo ya sunna, kwa sababu lau kama tusingewekewa ile idadi kwamba wanawake wanatosha wanne, wengine tungekuwa na 10 insha Allah. Tungeoa 10, tungeoa 20, au unasemaje akhu shaqiq? Tungeoa. Lakini Allah akasema a, kuna sahaba mmoja amesilimu hali ya kuwa na 10. Kuna sahaba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam amesilimu, alikuwa na ngapi? Alikuwa na 10. Mtume akamwambia sasa inatakiwa 6 uache, ubaki na wangapi? Ubaki na 4. Kwa hiyo tungeoa Sheikh, hata 20 hata 30 tungeoa. Lakini tukaambiwa kwamba wangapi? Sasa wewe ukiangalia, ukitafuta namna ya kuoa, unatafuta upenyo, unakosekana. Maana mnakuwa tunasema kwenye vikao vya kao wale ambao wanawake mmoja, ah bwana tafuta upenyo bwana, natafuta upenyo. Sasa mimi nakupa upenyo. Upenyo sio lazima uwe mwanamke ambaye utampa kila kitu. Unaweza ukaoa mwanamke akakwambia mimi baadhi ya vitu tu wewe vishushe tu. Akaambia kama bwana mimi tutakuwa tunasaidia na maisha, haina shida.
Naona hapo. Sasa wewe usijali mambo kusema kwamba bwana kaoa mshangazi wewe kana, ni kusaidiana, maisha ni kusaidiana. Yeye akaja akasema bwana, mimi labda mimi nafanya biashara au mimi ni dokta au mimi ni kadha na kadha, basi mkasaidiana maisha. Ikawa nyumba ni ya kwake au nyumba anapanga yeye, tumefahamiana vizuri hapo basi. Lakini kuna mambo sasa ambayo wanaume hayapendezi kwetu. Kuna zile amri amri. Wanaume tuna amri amri za mara kwa mara. Amri amri hazipendezi kwa wanawake. Kuna wanaume hapa hata katika hii majlis inawezekana wapo, lakini namuomba Allah awasiwepo. Ukitoka ukienda kwa jirani umeachika. Sheikh, kwa nini mwanamke unamzuia kwenda kwa majirani? Kwa nini unamzuia? Sheikh, mwache mwanamke aende. Kama jirani ni mbaya, mwambie mke wangu huyu jirani hafai, lakini usiweke masharti ya talaka, kwa sababu kuna kheri ambazo mwanamke anakufanyia nyingi. Sasa ghafla inatokea kwamba unamwambia mwanamke unapokuwa unaenda kwa jirani, katika elimu ya fiqh inaitwa kullama. Pale unapokuwa ukienda kwa jirani talaka, yani ukatumia neno la kwamba kila kienda ni talaka, mara unakuja kushukia mwanamke ana talaka 7 kwa sababu ya masharti yako. Wanawake tunaishi nao kama dada zetu, kama ndugu zetu. Hivyo ndivyo tunatakiwa tuishi na wanawake. Inatokea naam, kwa siku inatokea labda kama ni kaukorofi fulani, mmegombana gombana kidogo, tumeelewana vizuri mashaka wangu, lakini sasa sio hayo masharti ya kumtengenezea mazingira ya kumwacha. Kwa hiyo hilo jambo tuliangalie. Sasa unapokuwa umemuoa huyu mwanamke ambaye mara nyingi anajiweza, kuna baadhi ya mambo huwa yanapungua katika yale maisha yetu yani. Yaani kwa mfano niulize swali mathala, hivi haiwezi kutokea mashekhe wangu nyumbani ukakuta nguo pale mke wako hajafua, yani ukakuta nguo ni nyingi yani pale, siku ya Jumapili huendi kazini, ukazichukua zile nguo za mke wako na za kwako wewe mwenyewe na watoto wako ukazifua. Hivi kuna ubaya kweli? Hakuna ubaya. Unaweza ukazikua zile nguo ukazifua. Mke wako anaweza kawa kula anapika, wewe uko unafanyaje? Unaosha vyombo, au akawa anaosha vyombo, wewe unasuza. Lazima jamii tuifundishe namna ya kuishi na wanawake. Maswali ya kuanza kusema kwamba eti wanawake wametupiga limbwata, hayo lazima tuyakatae. Wakikuona mitaani kwetu huko unafua, wanasema kashamalizwa, ashamalizwa huyo, kamaliza huyo mwanamke ni hatari huyu. Sasa haya mambo lazima tuyafanye, watu wayaone, ili ionekane kwamba jambo la nini, jambo la kawaida. Lazima tufanye hivyo. Sasa kama hivyo inavyofanyika, kwamba unaweza kuyafanya kwa mwanamke ambaye unampa kila kitu, inakuwa ni mimbabi au la kwa mwanamke ambaye humpi kila kitu, kwa sababu wewe kweli unahitaji mke wa pili ili upate raha za duniani, lakini yule mwanamke kuwahudumia wake wawili huwezi. Lakini yule wa pili uliyempata yeye labda anafanya biashara, labda ni dokta au ni kadha, anapata hela, au ni mwalimu. Sasa akasema bwana, mimi nachotaka tu ni heshima ya ndoa. Kwa hiyo huyu inakuwa ni mimbabi aula kuyafanya hayo, kama kufua, ukajifulia nguo zako mwenyewe alal aqal, ukapiga deki, inafaa. Hata kwa wake zetu inafaa, tukasaidiana nao mashekhe wangu. Yani sio wajibu. Yani mwanamke asikwambie hivi, mume wangu hizo nguo hapo zifue. Ah, hiyo sasa dharau, sasa hiyo dharau. Lakini wewe mwenyewe kikawaida unaweza kufanyaje? Sisi tumeelewana vizuri, nadhani mnanielewa vizuri mashekhe wangu. Nayasema kwa ajili yenu haya maneno, nayasema kwa ajili yenu, na watafutia upenyo. Si mnatafuta upenyo? Sasa upenyo ni huu. Kwa hiyo mtakapokuwa mmewapata, tuachane na hizo lugha za sijui mshangazi sijui nini. Wewe kwanza mbebe, hayo mamshangazi yatajulikana baadaye. Mbebe upate raha za duniani. Mambo ya kwamba si mshangazi sijui nini, wewe mstiri na yeye mwenyewe afanyeje? Akustiri, na maisha yanaenda. Bwana, mimi mke wangu bwana, kuna jambo nataka nikwambie, lakini itakuumiza, na utanisame, na wewe unajua kama mimi nakupenda sana, lakini kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya Jumatano nitaenda kuongeza mke pale, na huyu mwanamke atakuwa anakaa maeneo ya Keko pale pale karibu na Masjidi Hidaya, na najua kama litakuumiza, lakini utanisamehe. Sasa wewe mume wangu kadha na kadha, wewe wala wewe usisumbue, hakuna kitakachopungua. Kumbe wewe ushampata mshangazi wako, unaenda kustarehe na mambo yanaenda kama kawaida. Hapo kuna ubaya shekhi wangu? Hakuna ubaya. Au mnasemaje mashekhi wangu watukufu? Kwa hiyo hizi njia zitumieni, msikae na mke mmoja. Kuna wanawake wanataka kuolewa, twende tukawastiri. Lakini kama huna uwezo wa kuweza kuwatunza na hujampata huyu, basi wewe kaa hivyo hivyo.
Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapokupatia uwezo, hapo utafanyaje? Utaoa. Tumeelewana vizuri? Yani kama uwezo haupo, wewe kila siku ukipambana unapata shilingi 5,000, unapata 7,000, imeenda zaidi ni 10,000. Hebu kwanza baki na mke mmoja huyu, na maisha yenyewe ni maisha ya hapa da. Kodi shilingi 30,000 chumba kimoja, vyumba viwili 60,000. Tukigawa uwekeze kidogo kwa ajili ya kodi na umpe mke wako na kadha na kadha, hela inaisha. Ukiongeza mke wa pili itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaingia kwenye pale kwamba wewe bado hujaweza, lakini sasa mimi nikakupatia upenyo kwamba unaweza ukawa katika tembea tembea yako wakakwambia bwana kuna nusra. Watu wa sunna tunasema kwamba kuna nusra. Naona hapo bwana kuna nusra bwana. Nasema bwana hiyo nusra imekaaje bwana? Ah bwana mimi sina uwezo. Ah, sio lazima. Ah bwana kama sio lazima basi nipeleke mimi. Usije ukasema kama basi ngoja tumpeke ustadhi fulani. Ah, jianze wewe. Jianze wewe ya shekhe, wai wai, hiyo ni raha ya duniani hiyo uipate na wewe. Kwa unafika pale kwa bwana mimi dokta, ni dokta wa Muhimbili au na kadha na kadha, lakini mimi tu ninachotaka ni heshima, sitaki dharau, nataka hofu ya Mungu. Unasema mimi insha Allah biidhnillah, mimi hofu ya Mungu ninayo bwana, insha Allah ninayo hofu ya Mungu insha Allah, na nitakuwa mwanamume mwema kwako. Lakini tu ndio hivyo, Allah amekadiria kwamba nikipambana tu napata 10,000 au napata 8,000, lakini nakuomba unistidi dada. Anakwambia haina shida, mimi na nyumba yangu tu hii hapa nimeijenga tu, labda kama na mtoto naweza kuwa na mtoto huko hapa, basi mimi mtoto wako ni mtoto wangu, kwa sababu mtoto mwenyewe humpi hata 100 na 100 ya kumpa huna. Lakini ikitokea siku umepata, ikatokea siku sasa umepata sasa, labda ulikuwa ukipambana unapata tu 10,000, ni hiyo ni kwa ajili ya mke mkubwa. Sasa imetokea siku umepata 30, pita pale Ilala pale, pita pale Ilala kanunue nyanya, nunua nyanya chungu, nunua bamia, nunua kadha na kadha, kwa ile ambayo imeongezeka. Na wewe sasa usiwe mzigo, kwa maana mwanamke aone aseme ada, kumbe mume wangu huyu angekuwa nacho angenipa mengi huyu. Unaona, usije ukawa kama vile kiroba cha mafua. Yaani kiroba cha mafua ni kizito alafu kinateleza. Usiwe kama hivyo, akuone hivyo. Na siku nyingine kwenye tembea tembea umepata labda nyingi, ukishapata hiyo nyingi ukapata labda 20,000 au 30,000, unapita pale Kongo unanunua dera la Msomali 30,000 au 28, unaenda pale unalitupia kitandani, alafu unarudi msikitini unafanya dhikri. Tumeelewana vizuri hapo? Unalinunua dera la Msomali alafu unarudi zako wapi? Unarudi zako msikitini unafanya dhikri, lakini analikuta pale, anajua akasema, ala, kumbe mume wangu huyu angekuwa nacho kingi basi angenipa. Siku nyingine Allah anaruzuku, unapata kama 200,000 300,000, unakimbia pale pale Kongo kwenye maduka unanunua dash dash, unanunua dash dash da 150,000 au 200,000, unalitupia pale, unarudi msikitini unafanya dhikri. Tumeelewana vizuri hapo? Anajua kwamba ala, mashaallah alayhi, huyu angekuwa nacho huyu, akiwa nacho huyu atani. Kwa hiyo anakuwa anaangalia matukio mbalimbali. Siku nyingine wale wamekuja na machungwa, ni machungwa ya buku tu, ni buku, ni kidogo, kwa sababu wale wanawake wa sampuli hiyo ambao watu wanawaita ni mashangazi, wale wanaridhika, wanaridhika sana shekhe, wanaridhika sana. Tumewafuatilia tukakuta kama wanaridhika. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye dharura mpaka sasa hivi kwa maneno haya, na yule atakayeyasikia kwa bwana, mimi natafuta upenyo. Upenyo wa kwanza ni kutafuta hela ili upate wake wengi, na upenyo wa pili ni kuwapata wanawake ambao wana hela zao, mkasaidiana maisha, ukamheshimu mwanamke. Mara nyingi anapenda kuthaminiwa, yani mwanamke anapenda athaminiwe na mwanamme anapenda aheshimiwe. Almar'atu tahtaju ila taqdir, mwanamke anahitaji athaminiwe. Warajulu yahtaju ila lihtiram, mwanamme anahitaji aheshimiwe. Kwa hiyo ukimthamini mtaenda vizuri, mtakufa na mtazikana, na wewe utakufa hali ya kuwa na wake wawili. Watasema marehemu ameacha wake wawili. Lakini kama hujafanya hivyo utakufa na mke mmoja.
Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Naam. Kwa hiyo hilo ni swala katika masala ambayo yanapendeza, sisemi ni wajibu kuyafanya, inapendeza kuyafanya ni mtu ajitahidi apate wake wawili. Yule ambaye hana mke ajitahidi aoe apate mke mmoja, na yule ambaye ana mke mmoja ajitahidi apate wake wawili, na mwenye wake wawili ajitahidi apate mke watatu na mke wanne. Hapo basi kwisha. Hapo kishafikisha wanne basi hapo inatosha, hapo hawezi kuendelea. Naona. Kwa hiyo kwa njia hizo mashekhe wangu muweze kuzifanya, kila mmoja ataweza kupata. Ama masala ya kujidanganya kwamba unajua sisi wenye mke mmoja tuna enjoy na hamuenjoy, mna enjoy kidogo. Naona hamuenjoy sana. Yaani kila siku ukiwa unakunywa chai unakula andazi kila siku, mandazi yako mawili kila siku, mandazi yako mawili kila siku. Mwenzako kila siku anapata andazi moja, anapatapo na sambusa, anapatapo na kababu kidogo. Kababu ina ladha yake, andazi lina ladha yake, na hii ina ladha yake. Huyu ambaye anakula anapata ladha tofauti, umlinganishi na wewe mwenye ladha moja kila siku. Hilo andazi lipambo utakalolipamba huwezi kulingana na yule ambaye anakula andazi, anakula kababu, anapata na sambusa. Huwezi kulingana naye, mnatofautiana. Nimewapa mifano ambayo ni ya kihisia, si ya kimaana. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.